Karibuni tena kwa wageni, karibu dada, karibu sana. Karibu sana kwenye fellowship yetu. Ni siku nyingine nzuri ambayo Mungu ametupa. Ni mwanzo mzuri. Leo ni Jumapili yetu ya 4 kwa ambao wageni. Leo ni Jumapili yetu ya 4 tumekutana hapa. Kwa hiyo ni jambo ambalo namshukuru Mungu kwanza kwa ajili yenu, lakini pia kwa ajili yangu pia, kwa sababu ni kwa neema. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa neema, kwa sababu sisi tunaenda mbele za Mungu kwa sababu ametukamilisha mwenyewe kwa ile kweli yake, kwamba ni neema. Neema ni kustahilishwa pasipo kustahili. Yaani hauna vigezo, lakini Mungu ameamua kukustahilisha ili nini? Ili akutumie kwa ajili ya wengine. Kwa hiyo sisi tuliookolewa kwanza tuna wajibu pia kwa ajili ya wale wengine. Kwa hiyo tukiwaona wengine tuone kabisa kwamba sisi tunawajibika kumsikia Mungu ili kuwahudumia na wale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukielewa hivyo tutamshukuru Mungu, lakini pia tutafanya sawasawa na mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni muhimu sana kwamba injili tunayoisikia au mafundisho tunayoyasikia, watu huko barabarani wakayaone kupitia namna tunavyoangaza. Yesu akasema ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Akasema ninyi ni chumvi ya ulimwengu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba wale walioko kule hawajui ladha ya chumvi, lakini wakituona sisi kuna namna waanze kuipata ile ladha, alafu watafute sasa hiyo chumvi inatoka wapi. Kwa sababu kama tunakoishi, mazingira tunayoishi, hatutaonyesha ile chumvi au ile nuru, maana ni kwamba atasema hao waamini hao Wakristo yani. Hamna mtu atakuwa na hamu ya kuja nini sehemu ambapo mnakutana kwa ajili ya ibada. Kwa nini? Kwa sababu wale ambao mnakutana kwa ajili ya ibada, mnapokuwa huko barabarani hamvutii, yani hamuheshimiki katika ile heshima ambayo ingetakiwa. Kwa hiyo nasema tu ni kwa neema. Kwa neema. Yaani hata tunapokaa hapa tunajifunza kwa sababu ya neema yake, lakini lengo kubwa zaidi ni kwa ajili pia ya ulimwengu, kwamba sisi ni chumvi ya ulimwengu. Tutakapokaa popote watu waanze kupata ile ladha ya Kristo ambaye tunamwamini. Ile ladha ya Kristo ambaye tunamwamini. Kama hatutakuwa ushuhuda huko tunakoishi, sio rahisi sana kwa watu kuja kukutana kwa ajili ya kufanya nini? Kumtukuza huyu Mungu ambaye tunamwamini. Kwa hiyo ni siku nzuri ambayo Mungu ametupa. Tunaenda kujifunza somo. Tumekuwa na somo, mfululizo wa masomo kadhaa hapa katikati mawili. Leo utakuwa na somo lingine ambalo litatusaidia sana katika safari yetu hii ambayo tumeitwa. Kwa sababu safari hii ni Mungu mwenyewe aliyetuita. Na ametuita, lengo ni kutuimarisha ili tuwe watenda kazi. Na somo ambalo Mungu anataka aseme na sisi leo, Mungu anataka atufundishe au atusaidie kujua kuhusiana na ufalme wake. Somo litasema fahamu ukuu na mamlaka ya kifalme. Fahamu ukuu na mamlaka ya kifalme. Ni kitu cha muhimu sana kujua ufalme wa Mungu ambao tumeitwa kwao. Kwa sababu katika zama hizi au katika kizazi tulichopo, tunaishi katika kizazi ambacho hatujui ufalme ukoje, kwa sababu tunaishi katika nyakati ambazo bahati mbaya tuseme nchi zetu zinaongoza katika namna ya kidemokrasia. Kwa hiyo hatujui ufalme huo unafananaje. Hatujui ufalme unafananaje. Katika zama zile za nyuma walikuwa wanaongozwa na mfalme. Kwa hiyo walikuwa ukisema tu ufalme wanaanza kuelewa na masuala ya ufalme, ufalme ni kitu gani. Sasa sisi tunaposema kwamba Mungu ni mfalme au baba yetu ni mfalme, lazima tuelewe kwamba Hivi ufalme unaambatana na mamlaka gani? Ufalme una ukuu gani? Yaani ile nafasi ya ufalme ukuu wake ni upi? Kwa sababu tukifahamu hiko kitu itatusaidia pia kujua kama sisi ni watoto wa mfalme, maana ni kwamba tunatakiwa tufanana fananaje. Sisi ni watoto wa mfalme, si ndio eh? Kwamba Mungu ametuokoa, ametufanya kuwa watoto wake. Sisi ni watoto wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tuliamini neno lake. Sasa kwa sababu tuliamini neno lake na kwamba sisi ni watoto wa mfalme, maana yake ni kwamba lazima tuelewe sasa huu ufalme ni kitu gani. Ndio maana tukiangalia hata Yesu mwenyewe akati yuko ulimwenguni, alivyokuwa anafundisha, alikuwa anafundisha kuhusiana na ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanana na ufalme wa Mungu. Lengo ilikuwa ni nini? Lengo ilikuwa ni kwamba watu wauelewe ufalme wa Mungu. Na kitu ambacho nikiseme tutakuja kuona huku mbele, moja ya kitu ambacho Mungu alikiahidi tangu mwanzo, aliahidi kwa habari ya ufalme wake kuja ulimwenguni. Ndio maana kuna ile sala ya Bwana tunasemaga ufalme wako uje, si ndio? Au ufalme wako ufike. Ni kitu ambacho Mungu alikiahidi tangu mwanzo. Na hata Mafarisayo kuna siku moja alishamuulizaga Yesu kwamba hivi ufalme wa Mungu utakuja lini? Akawaambia ufalme wa Mungu hauji kwa kuuchunguza, kwa kuwa ufalme wa Mungu uko nini? Uko ndani yenu. Kwa hiyo swala la ufalme ni kitu cha muhimu sana kujua ufalme ni kitu gani. Ni kitu cha muhimu sana kujua. Kwa sababu katika zama hizi sisi tupo katika zama za kidemokrasia. Ni kitu ambacho mambo mengi huwa yanafanyika kwa nini? Kwa sema ni nini? Ile maamuzi ya watu wengi. Yaani katika ufalme, mfalme ndio anaamua. Lakini katika mfumo wa kidemokrasia tunaona kwamba wale maamuzi ya wengi ndio huwa yanapita. Kwa hiyo tukielewa hivi itatusaidia kujua kwamba ukuu na ufalme, ukuu na mamlaka ya kifalme yakoje. Lakini pia tukiangalia kwamba hata kanisa sasa hivi katika zama hizi tulizopo, hata namna fulani ya kanisa limekuwa lina namna ambavyo linaendeshwa. Haliendeshwi kama ni sehemu ya ufalme wa Mungu. Limekuwa wakati mwingine linaendeshwa katika namna ya maamuzi ya wengi. Na kwa hiyo unakuta hata kuna maamuzi yanaweza yakafanyika katikati ya kanisa yakafata nini? Yakafata mifumo ya maoni ya wengi. Lakini sisi kama watoto wa Mungu au kanisa kama ni mali ya Mungu, neno lake liko wazi kabisa. Mungu alichokisema tangu mwanzo huwa hakibadiliki. Hakibadiliki. Kwa hiyo tukielewa ufalme ukoje, mamlaka ya kifalme yakoje, ukuu wake ukoje, unatusaidia hata kama sisi ni sehemu ya kanisa, lazima tuelewe kwamba tunapofanya maamuzi lazima tusipingane na amri ya mfalme. Tusipingane na amri ya mfalme. Tusije tukaleta nini? Tukaleta maoni yetu kwa sababu ni maoni ya wengi, tukaamua kuyasimamisha. Kwa nini? Kwa sababu pengine ni namna ambavyo tumekubaliana. Lakini tukaamua kuliacha lile neno la mfalme, kwa sababu neno la mfalme jamani halitanguliwi. Neno la mfalme halitanguliwi. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu mno sana kujua mambo ya kifalme. Ufalme ukoje? Ufalme unafanania vipi? Maamuzi ya kifalme yanafanywaje? Mfalme anakuwaje? Kwa sababu ndiyo habari ya ufalme wa Mungu. Ndiyo habari ya ufalme wa Mungu. Na tukiangalia hata Yesu hapa, Yesu siku moja alikuwa anatoa maelekezo. Alikuwa anatoa maelekezo kwa wanafunzi wake. Alikuwa anasema hivi kwenye kitabu cha Luka 12:22, alikuwa anawaambia kwa habari ya mahitaji. Unajua katika namna ya kawaida sisi tunakuwa tuna mahitaji mbalimbali. Mahitaji mbalimbali kama kanisa, mahitaji mbalimbali kama mtu binafsi. Tunakuwa tuna mahitaji mbalimbali. Akawasema Yesu akawaambia wanafunzi wake, Luka 12:22 asema, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbukie maisha yenu mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Yatafakarini maua jinsi yameavyo, hayatendi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia kwamba Sulemani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo ya maua haya. Asema basi Ikiwa Mungu huvika vitu hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata watendea ninyi zaidi, enyi wenye imani haba? Asema ninyi msitafute mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo watafutayo mataifa ya duniani, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Asema bali utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtazidishiwa. Utafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtazidishiwa. Umeona? Yesu alikuwa anaweka msisitizo wa kitu cha kukitafuta, ufalme wa Mungu. Tena sehemu nyingine kwenye tafsiri nyingine akasema ufalme wa Mungu na haki yake, alafu na hayo mengine yote mtazidishiwa. Alichokuwa anamaanisha nini? Alikuwa anamaanisha kwamba unapoutafuta ufalme wa Mungu ukaujua, ukajua ufalme wa Mungu ukoje, ukatembea sawasawa na kanuni za ufalme wa Mungu, ukatembea sawasawa na utamaduni wa ufalme wa Mungu, yaani hayo mengine yatakuja. Kwa sababu kila ufalme utakuja kuona sifa ya ufalme. Kila ufalme pia una utamaduni, una taratibu, una namna ya kuenenda. Sasa vile vitu vya kifalme ukivitafuta na zile haki ukizitafuta, maana yake ni kwamba namna utakavyokuwa unaenenda, kuna vitu ambavyo vinavihitaji vya mwilini vitakuja tu. Vitakuja. Kwa nini? Kwa sababu umeupata ufalme, umeupata ufalme. Na niseme hivi, kuna namna ambavyo tumewafundisha watu au kuna namna ambavyo watu tunafahamu kwamba ufalme wa Mungu bado haupo katika ulimwengu huu. Ufalme wa Mungu bado haupo. Ndio maana wakati mwingine tunajifunza, huwa tunamwambia, tunasali katika ile sala kwamba ufalme wako uje. Ile wakati Yesu anafundisha ile sala, ufalme wa Mungu ulikuwa bado haujaja, kwa sababu aliposema ufalme wa Mungu uko ndani yenu, maana yake ni kwamba nini? Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu, Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yetu ndio nini? Ndio ufalme wa Mungu kwamba uko ndani yetu, uko ndani yetu. Kwa sababu tunaposema ufalme, mfalme anapokuwa na mjumbe wake mahali, maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba ufalme wake uko pale. Kwa hiyo ukipambana na mjumbe wake, maana yake ni kwamba nini? Umepambana na ufalme wake. Ni sawa katika namna ya kawaida saizi. Mtumishi wa serikali anapokuwa sehemu anafanya majukumu yake, maana yake ni serikali inatekeleza nini majukumu yake, si ndio eh? Serikali inatekeleza majukumu yake. Kwa hiyo tunapomuona Roho Mtakatifu yuko ndani yetu, maana tayari ufalme wa Mungu ndio tayari uko ndani yetu. Ndio tayari uko ndani yetu. Kwa nini? Kwa sababu Roho wa Mungu tayari yuko ndani yetu. Na kwa hiyo tuelewe kabisa kwanza, ufalme wa Mungu tayari upo katika ulimwengu huu. Na Yesu Kristo alipokuja, alikuja kuleta ule ufalme wa Mungu ambao tumefanya nini? Ambao kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi, mwanadamu aliupoteza. Kwa sababu tunaona pale Adamu alipokosea kuna kitu alikipoteza. Alipoteza nini? Aliondolewa katika bustani ya Eden. Na katika bustani ya Eden, katika namna ya kawaida, bustani ya Eden ndipo ambapo kulikuwepo na nini? Kulikuwepo na uwepo wa Mungu. Kwa hiyo alipotolewa, maana yake ni kwamba nini? Alitolewa mbali na uwepo wa Mungu. Sasa kwa ile Yesu kuja, alafu akatengeneza mazingira ya sisi tuwe watakatifu kwa msamaha wa dhambi. Maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba aliweka mazingira ya Roho Mtakatifu kufanya nini? Kuja. Kwa sababu Mungu hawezi kuishi penye nini? Penye dhambi. Lakini kwa sababu tumepokea ule msamaha, ndio maana ilimlazimu kwanza aende msalabani. Alivyoenda msalabani, damu yake ikamwagika, akapaa mbinguni, akaingia patakatifu pa patakatifu pa Mungu, akainyunyiza damu yake patakatifu patakatifu pa Mungu. Damu yake ikanena habari ya msamaha wa dhambi. Ndipo ambapo nini sasa? Ndipo ambapo Roho Mtakatifu akaja. Kwa hiyo Yesu alikuja kutengeneza mazingira ili ufalme wa Mungu ufanye nini? Ili ufalme wa Mungu uketi katika ulimwengu huu.
Kwa sababu ufalme wa Mungu kabla ya Yesu, ufalme wa Mungu ulikuwa bado haujaja. Ulikuwa bado haujaja. Kwa hiyo lazima tuelewe ufalme wa Mungu huu ambao Mungu ameamua kuweka ndani yetu. Ili nini? Ili utusaidie kuenenda katika ulimwengu huu. Kwa sababu katika ulimwengu huu una kanuni zake. Ulimwengu huu una kanuni zake. Ulimwengu huu una kanuni zake. Na lakini kanuni za ufalme wa Mungu ni kuu kuliko za ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeona hapo kwamba hata msisitizo wa Yesu ni kwamba tutafute kwanza ufalme wake. Ni kitu cha muhimu kweli. Kwamba kama Yesu mwenyewe alitusisitiza kwamba utafuteni ufalme wake, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Maana ni kwamba ni lazima tuujue sasa ufalme uko vipi. Lakini pia kingine tunaona pia hata Mungu anajifunua. Anajifunua kama mfalme. Kwa sababu neno la Mungu linasema ufalme wa Mungu si kula na kunywa. Si kula na kunywa. Maana kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, sio kitu cha kula na kunywa. Maana kwamba ufalme wa Mungu, tunapojifunza habari ya ufalme wa Mungu au tunaposikia habari ya ufalme wa Mungu, sio masuala ya kula kula, kunywa, masuala ya vitu. Ufalme wa Mungu si hivyo. Bali ufalme wa Mungu tutakuja kuona huku mbele ni kitu gani. Lakini tunaona Mungu anajifunua kama mfalme. Mungu anajifunua kama mfalme. Kwa sababu tunaposema kwamba Mungu ni mfalme, lazima tujue kwamba je, alishawahi kusema kama ni mfalme? Alishawahi kusema popote kwamba yeye ni mfalme? Kabla ya taifa la Israeli kuwa na mfalme, Mungu aliweka watu walikuwa wanaitwa waamuzi. Alikuwa anaweka watu walikuwa wanaitwa waamuzi. Na waamuzi kazi yao ilikuwa ni kufanya nini? Ni kuamua wana wa Israeli. Lakini Mungu alikuwa ni mfalme, japokuwa hakusema kwamba mimi ni mfalme. Aliweka tu watu wa kuamua. Wa kuamua, ikitokea changamoto yoyote wanaamuliwa. Walikuwa wakina Yoshua, alikuwa ni mwamuzi. Ukiangalia wakina Samsoni walikuwa ni waamuzi. Yaani Mungu kuna watu aliwaweka ili wawe ni waamuzi katika Israeli. Kwa hawakuwa na mfalme hapo mwanzo, kwa maana ya mfalme katikati yao. Lakini Mungu alikuwa ni mfalme, hakuwahi kusema kwamba mimi ni. Lakini tunaona pale siku ambapo walisema tu kwamba tunataka mfalme kama watu wengine. Mungu hapa anawaambia kwenye kitabu cha Samueli 8:5, anasema ndipo wazee wote wa Israeli wakakutanika pamoja wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee na wanao hawaende katika njia zako. Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa. Atuamue mfano wa mataifa. Anasema lakini neno hilo likawa baya machoni mwa Samueli. Ndipo anasema machoni pa Samueli. Nitaparudia hapa kidogo. Anasema lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Anasema naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi ili nisiwe mfalme juu yao. Anasema yani wanamwambia Samueli kwamba wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa hiyo kumbe Mungu alikuwa anaweka waamuzi, lakini yeye ndo alikuwa ndo mfalme wao. Alikuwa ndio mfalme wao. Kwa hiyo Mungu kwa mara ya kwanza anajifunua kwamba kumbe Mungu ndo alikuwa mfalme wa taifa la Israeli. Alikuwa mfalme wa wana wa Israeli. Kwa hiyo Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme. Yaani unajua mara nyingi mfalme anaitwa Mfalme ni watu wanamuita mfalme. Wewe mfalme. Lakini Mungu hakuwahi kusema kwamba mimi ni mfalme. Hapo ndo mara ya kwanza kabisa Mungu ndo anasema kwamba wamenikataa mimi nisiwe mfalme juu yao. Kwa hiyo ni uthibitisho wa kwanza kabisa kwamba Mungu ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na tukiendelea tunaenda kuangalia kuhusu ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu. Cha kwanza tuelewe kwamba ufalme wa Mungu, tunaposema ufalme wa Mungu, sio ufalme wa wanadamu.
Yaani sio kama ufalme wa wanadamu. Kwa maana ufalme wa Mungu hautawali katika namna ya ulimwengu huu, katika namna au katika utaratibu wa ulimwengu huu. Yaani ufalme wa Mungu una kanuni zake. Ufalme wa Mungu una njia zake. Ufalme wa Mungu una taratibu zake. Kwa hiyo hauwezi ukajifunza ufalme wa Mungu kwa kupitia falme za wanadamu, kwa sababu ni vitu viwili tofauti. Na hata siku moja usije ukaacha kutii falme za wanadamu kwa kisingizio kwamba wewe uko katika ufalme wa Mungu. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu hata Yesu mwenyewe moja ya makosa ambayo alishutumiwa nayo, aliambiwa kwamba huyu anajiita ni mfalme, anajiita ni mfalme. Ukiangalia kwa Yesu mwenyewe kuna namna fulani ambavyo walivyoenda kwa Pilato pale kumshtaki yale makosa, walikuwa wanasema kwamba huyu anajiita mfalme. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 23 mstari wa kwanza anasema, wakasimama mkutano wote wakampeleka kwa Pilato, wakaanza kumshtaki wakasema, tumemwona mtu huyu akipotosha na kuwazuia watu wasilipe kodi kwa Kaisari, akisema kwamba yeye ni Kristo mfalme. Pilato akamuuliza, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi? Akamwambia, wewe wasema. Umeona? Yaani tunaishi katika ulimwengu huu. Katika ulimwengu huu kuna falme za wanadamu. Sasa katika falme za wanadamu, kwa sababu tumewekwa chini yake, lazima tuzitii. Lazima tuzitii. Ndio maana Yesu alivyoambiwa wewe ni mfalme wa, alikuwa anawaambia wewe wasema. Lakini ukiangalia aliulizwa, kuna kwenye sehemu nyingine aliulizwa kwenye tafsiri nyingine ya kitabu cha Yohana 18:36, anasema Yesu akajibu, ufalme wangu sio wa ulimwengu huu. Anasema kama ufalme wangu ungekuwa ulimwengu huu, watumishi wangu wangenipigania nisije nikatiwa mikononi mwa Wayahudi, lakini ufalme wangu sio wa hapa. Kama Yesu alisema ufalme wake sio wa hapa, tuelewe kabisa jamani kwamba sisi waamini tuliookolewa tuko ndani ya ufalme wa nini? Wa Mungu. Tuelewe kabisa ufalme wa Mungu sio ufalme wa kibinadamu, wa kama falme za kibinadamu. Kama Mungu ametuweka chini, kwa sababu iko utaratibu uko hivi au kanuni ziko hivi kwamba Mungu ni mfalme katika upeo mwingine, japokuwa yeye ni muumbaji na vyote ni miliki yake, lakini katika nafasi yake ya ufalme wake yeye ana ufalme wake. Ufalme wake ni kitu gani? Ufalme wake ni ufalme wa mbingu na wale wote wa nini? Wamwaminio. Wale wote wamwaminio ni sehemu ya ufalme wake. Kwa hiyo sisi tupo hapa ulimwenguni, maana ni kwamba sisi tunauwakilisha ufalme wa Mungu. Ni sawa sawa na mfano huu hapa, nitoe mfano. Kwa mfano kuna mabalozi. Unajua kuna mabalozi eh? Balozi anaweza akaja Tanzania akawa ni balozi wa nchi fulani, akaja kuishi Tanzania, si ndio eh? Lakini akiishi Tanzania hawezi kuishi Tanzania asienende sawa sawa na sheria za Tanzania, si ndio eh? Kwa akiwa chini ya Tanzania, maana Tanzania kuna mamlaka, kuna taratibu, kuna namna ya sheria zake. Kwa akiwa katika nchi hii, japokuwa yeye analiwakilisha taifa lake, akiwepo katika taifa hili, maana kwamba nini? Lazima atii taratibu, sheria na kanuni za taifa hili. Ndivyo ambavyo jinsi ambavyo Mungu ametuumba. Ametufanya kuwa watoto wake. Sisi ni sehemu ya ufalme wake. Ufalme wake ni nini? Ufalme wake katika namna ya kimbingu. Lakini tunapokuwa hapa, baki ni kwamba nini? Lazima pia tutii. Tutii nini? Tutii taratibu, sheria na kanuni zilizowekwa na falme za nini?
Kwa ndivyo ilivyo kwamba Yesu mwenyewe alipokuwa katika ulimwengu huu, japokuwa alikuwa ni mwana wa mfalme wa asili, alikuwa ni prince, a prince of peace, alikuwa ni mtoto wa mfalme, alikuwa ni mwana wa Mungu, Lakini alipokuja katika ulimwengu huu alitii mamlaka. Yesu alilipa kodi. Yesu alifanya yote yanayostahili kufanywa na mtu aliyekuwa chini ya sheria au mamlaka ya kibinadamu. Japokuwa nini? Japokuwa alikuwa ni mfalme au alikuwa ana asili ya kifalme. Kwa hiyo ni kitu cha muhimu tuelewe kwamba ufalme wa Mungu sio wa namna ya ulimwengu. Yaani usije ukaleta au kisingizio kwamba mimi ni mwana wa mfalme katika ufalme wa Mungu ukaacha kutii sheria za hapo, kwa sababu Mungu ametuweka chini ya mamlaka. Na ya mamlaka hizi inawezekana ni kama ni mamlaka za kifalme, inawezekana ni masuala mamlaka za kidemokrasia. Hizi zote zinatakiwa tuzitii. Kwa nini? Kwa sababu tumewekwa chini. Kwa hiyo ufalme wa Mungu sio ufalme wa hapa. Lakini sisi tulioko katika ulimwengu huu, bali kwamba sisi ni sehemu yake, ni sehemu yake. Kama nilivyosema kwamba balozi anaweza kuwa ni wa nchi fulani, anaishi katika nchi fulani, lakini akiwa katika ile nchi lazima afuate taratibu nini za pale. Na ikatokea mamlaka ya pale ikamuonea, kwa maana ikamuonea sio kumuonea kwa sheria za kule, ikamuonea pia kwa sheria za hapa. Bali kwamba ile serikali yake inakuja inaingilia kati. Inaingilia kati, inaingilia kwa nguvu au inaingilia kwa nini? Kwa sababu ile ni raia wake. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Sisi Mungu ametuweka katika ulimwengu huu, lazima tuwe watii, tutii. Lakini itakapotokea tukatendewa kinyume na taratibu tu za kawaida, Mungu anaingilia. Mungu anaingilia kati. Na kingine ambacho nataka nikisema ni kwamba hata mashtaka aliyoshtakiwa nayo Yesu, alishtakiwa kama hivyo, kama nilivyosema kwamba alikuwa anasema yeye, walikuwa wanasema kwamba huyo anajiita mfalme. Na walisema hivyo kwa sababu gani? Kwa sababu katika zama zile kulikuwa na mfalme alikuwa anaitwa Kaisari. Kaisari alikuwa ni mfalme wa dola ya Kirumi. Sasa walikuwa kwamba katika yale mashtaka wakalidumbukizia hilo ili kwamba nini? Aone kwamba anataka kuleta nini? Uasi. Anataka kuleta uasi. Kwa hiyo ndio maana nasema huyu naye anajiita mfalme. Sisi hatuna mfalme mwingine zaidi ya Kaisari. Walichokuwa wanataka kufanya nini? Kupambanisha. Lakini Yesu ndio maana anaitaka kusema mimi ufalme wangu sio wa mahali hapa. Na Pilato aliposikiliza maneno yake akamuelewa kwamba mfalme anaweza akatoka katika ufalme wake akaja kwenye ufalme mwingine. Lakini maana kwamba haimaanishi kwamba huyo sio mfalme, atakuwa ni mfalme lakini sio wa mahali pale. Kwa hiyo alielewa kwamba huyu anachokimaanisha ufalme wake sio wa mahali pale. Ndio maana akasema huyu mimi sioni hatia, kwamba sijamkamata na hatia yoyote. Na ni mbaya sana sisi waamini ikifika pointi wakati mwingine tunatangaza kwamba sisi tuna mamlaka ndani ya mamlaka. Yaani usije ukasema kwamba wewe umewekwa chini ya mamlaka alafu ukaleta mamlaka yako katika mamlaka za watu. Yaani hamna kitu kama hicho. Mungu ametuokoa, ni watoto wa mfalme, ndio tumekuwa sehemu ya ufalme wake, lakini Mungu ametuweka chini ya mamlaka nyingine. Ili kwamba nini? Ili kwamba tutende kazi kama vile mabalozi ilisema kwamba wanaweza wakafanya kazi katika mataifa mengine. Na kingine ambacho nataka kusema kwamba hapa tunaenda kuangalia hapa kitu kingine cha tunaangalia sifa za mfalme. Tuangalie sifa za mfalme. Cha kwanza, mfalme ni nani? Mfalme ni mtu gani? Mfalme ni mtawala. Mfalme ni mtawala. Mtawala aliye na milki ya himaya. Mfalme ni mtawala aliye na milki au mwenye milki ya himaya. Ili mtu awe mfalme, cha kwanza lazima awe anamiliki, ana himaya ya kifalme, ana himaya yake, au maana yake kwamba ana eneo analolitawala. Na sifa za mfalme, mfalme kama nilivyosema, ya kwanza lazima awe na milki ya eneo la utawala. Yaani huwezi kusema ni mfalme alafu hamna anayewatawala. Sifa ya kwanza mfalme, kuna anachokitawala. Kuna anacho.
Kitawala, katika milki. Lakini pia mfalme, neno lake, neno la mfalme, akisema neno lake, neno lake ndio sheria. Mfalme akisema neno, neno lake halitanguliwi, neno lake halipingwi. Kwa nini? Kwa sababu ni kauli ya mfalme. Yaani mfalme anaposema neno lake, lile neno lake ndio linakuwa sheria. Ndio maana Mungu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Kwa nini? Kuna vitu alishavisema mwanzo, kuna mambo alishayasema tokea mwanzo. Sasa maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba katika namna tunavyoenenda tukikumbusha ile neno ambalo alilisema, maana yake kwamba anaitimiza. Kwa nini? Kwa sababu analiheshimu neno lake. Akisema neno lake, neno lake linakuwa ni sheria. Maana ni sheria ambayo inamfunga yeye. Ndio maana Mungu aliposema nikumbusheni, tuojiane mpate kupewa haki yenu. Ile kulikumbusha maana yake ni kwamba unakirejea kile ambacho alishawahi kukisema. Na ndio namna ya kuzungumza na mfalme. Kila mbele za mfalme, aidha umsikilize anachokuelekeza au ukumbushe yale aliyowahi kusema. Kama kuna vitu ambavyo pengine unataka kutoka kwake, umkumbushe vile ambavyo unataka au alishawahi kuvisema. Kwa hiyo ukimkumbusha atafanya, si kwa sababu ya pengine, wakati mwingine sio kwa sababu labda pengine una haki sana, lakini kwa sababu nini? Kwa sababu ya neno lake. Yaani hata kama hataweza kusema, hataweza kufanyia kwa sababu ya namna fulani, pengine labda hajakuelewa, lakini kwenye utaratibu wa kifalme akisema neno lake, maana kwamba ukimkumbusha atafanya kwa sababu ya neno lake. Kwa hiyo wafalme siku zote ni watu ambao wanakuwa makini sana na anachokisema, kwa sababu atakachokisema kinatekelezwa, atakachokifanya, atakachokisema ndio inakuwa nini? Inakuwa sheria. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema kwamba nini? Akasema naliangalia neno langu nipate kutimiza. Lakini pia kingine, mfalme hachaguliwi na watu. Mfalme hachaguliwi na watu. Mfalme anaibuka katika, kama ni mfalme, sema hakuna mfalme kabisa. Mfalme anaibuka kwa ajili ya nguvu inayombeba. Sasa kwa ajili ya nguvu inayombeba, nguvu gani? Inawezekana Mungu amemchagua, Mungu amemtia mafuta. Kuna nguvu fulani inambeba au mfalme. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mfalme lakini pia mfalme anazaliwa na mfalme. Yaani ili mtu awe mfalme maana kwamba anazaliwa na mfalme. Kwa hiyo tuelewe ni namna ambayo anatakiwa tuelewe kwamba mfalme hachaguliwi. Kwa hiyo hakuna namna ambayo unaweza kusema kwamba Mungu labda kuna watu walimchagua wakamweka, na tuelewe kwamba Mungu anatuchagua sisi, sio sisi tunamchagua Mungu. Mungu anatuchagua sisi, ndio kawaida ya kifalme. Mfalme anachagua mtu wa kufanya kazi yake. Mfalme anachagua mtu wa kumtuma. Mfalme anachagua mtu wa kuweka kama ni kiongozi. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mfalme hachaguliwi. Mfalme hachaguliwi. Kwa hiyo Mungu hajachaguliwa. Pale alipo, tungine tukasema, sio tukatamka hata kidogo kwamba tumemchagua Mungu. Sababu kuna mtu mwingine anakuja anaimba anasema anaimba kwenye, unakuta kwenye verse yake anasema nimekuchagua. Ukishaona tu hivyo, yani unapata changamoto kwamba huyu amemchaguaje Mungu? Amemchaguaje Mungu? Kwa sababu mfalme ndiye anachagua kumtumia, mfalme anachagua. Hivi kwa mfano leo hii katika namna ya kawaida, katika namna ya mataifa yetu, unawezaje kwenda mbele ya rais asipokuita? Sio rahisi, ndio eh? Kabla hujafika utajikuta ushapigwa au usha. Kwa nini? Kwa sababu unaenda sehemu ambapo hujaitwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo kwamba unapofanya ya mfalme, maana kwamba amekuchagua na sio wewe ume. Lakini pia mfalme ni mwamuzi mkuu. Maamuzi yote katika ufalme yanafanyika, yanaweza kaamuliwa na wasaidizi wake, lakini mwamuzi mkuu ni nani? Ni mfalme. Yanaweza kaamuliwa huku chini, lakini yote yanayoamuliwa lazima yaangalie mfalme ametaka nini. Kwa hiyo mfalme ndio mwamuzi mkuu wa kila kitu.
Kwa hiyo tunaposema Mungu ni mfalme, tuelewe kwamba kama Mungu ni mfalme, maana kwamba ni muamuzi mkuu pia wa maisha yetu. Ni muamuzi mkuu wa yale ambayo tunayatazamia. Ni muamuzi mkuu. Wote tunasema Mungu ni muamuzi mkuu, alafu namna unavyoenenda au namna ambavyo tunaamua ni tofauti, yanapingana na vile ambavyo Mungu alivyo. Na nimezungumza kwa habari ya ufalme wa Mungu, lakini kuna falme za wanadamu, lakini pia kuna ufalme wa uasi, na ufalme wa uasi. Muasi naye, Ibilisi naye ana kundi lake la uasi ambao pia nalo ni wanaitemu kama ni ufalme wa giza. Lakini kila ufalme una uwezo wake. Ufalme wa Mungu ndio unaomiliki yote, maana kwamba ni uko juu ya vyote. Kwa sababu kukiwa na falme mbili hapa, lazima kuna kuwa na ufalme ambao una nguvu zaidi. Yaani inawezekana kuwa na falme mbili alafu falme zote zikawa ziko sawa. Sasa ufalme wa Mungu ndio ufalme ambao wenye nguvu na mamlaka yote. Lakini ufalme wa Mungu pia unaheshimu. Hauwezi kuingilia tu. Hauwezi kuingilia. Kwa nini? Kwa sababu unaheshimu kanuni. Yaani ufalme wa Mungu unapokuja katika falme za wanadamu, hata kama unataka kufanya mabadiliko, haufanyi mabadiliko kwa kutumia nguvu. Utawatumia watu wake wale wale, aidha kuachilia hekima. Ndivyo ambavyo utaratibu ulivyo. Lakini inapokuja kwenye ufalme wa Mungu pia, ufalme wa Mungu haushindi. Kwa nini? Kwa sababu ni ufalme wa nuru. Ufalme wa giza hauwezi kushinda ufalme wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu ufalme wa Mungu ndio chanzo cha yote. Lakini pia kingine, tuangalie sifa za ufalme, alafu tutaenda kuangalia kile kichwa cha somo tutamalizia. Tukiangalia kwenye sifa za ufalme, kila ufalme una utamaduni. Kila ufalme una namna ya utamaduni. Kusema utamaduni ni mwenendo wa matendo unaokubalika kuwa ni ya heshima. Yaani kuna mwenendo fulani katika jamii ambao huo ndio unahesabika au ndio unajulikana kwamba ni ndo heshima, yaani namna ya heshima. Ukifanya hivi ni heshima, ukifanya hivi ndo sahihi. Ule tunaita ni nini? Utamaduni. Na ufalme, kila ufalme una utamaduni wake. Kila ufalme una utamaduni, na ufalme unatambulika kwa utamaduni wake. Unatambulika kwa utamaduni wake. Kwa hiyo tunaposema sisi ni ufalme wa Mungu, maana kwamba lazima pia tujue ufalme wa Mungu una utamaduni gani au unaenenda vipi, kwamba katika ufalme wa Mungu watu watanitambuaje kwamba huyu ni ufalme fulani. Unajua hata katika falme za zamani zile kuna namna ambavyo walikuwa wana kila mmoja ana kitu chake. Ukienda katika falme nyingine kulingana na aidha ulivyovaa au kulingana na namna unavyoenenda, wanasema huyu ni ufalme, ametoka katika ufalme fulani. Ukiangalia katika kipindi cha nyuma, wakati wa tuko chini ya koloni la nini, koloni la Kiingereza, kuna namna fulani hata namna ya kuenenda tulikuwa tunaenenda sawa sawa na nini, na ule ufalme ambao ulikuwa unatawala. Kwa nini? Kwa sababu ule utamaduni unapokuwa umetawala mahali, umetawala watu wa lile eneo, kuna namna fulani pia namna wanavyoenenda, unakuta wanaenenda katika namna ile ya ule ufalme ambao unawatawala. Kwa hiyo kwa kuelewa hivyo basi tuelewe kwamba kila ufalme una utamaduni wake, na popote ambapo utamaduni wa ufalme fulani unaonekana, ndipo ambapo tunasema kwamba ufalme wake unatawala mahali pale. Na hata Mungu pia, ufalme wa mbinguni una namna ya mwenendo wake, kuna namna ya kuenenda. Kwa sababu ndivyo ambavyo nilivyosema kwamba kila ufalme kuna falme za wanadamu pia kuna taratibu zake, kuna tamaduni zake. Tamaduni za falme za binadamu kuna sheria zake, kuna sheria ambazo zimewekwa. Lakini kwenye ufalme pia wa uasi pia nao pia kuna utamaduni wake, kuna namna ya kuenenda, kuna njia za kuenenda, kuna namna ambavyo wanafundishana namna ya kuenenda.
Ndivyo ilivyo. Na ndio maana hata ukisoma kwenye kitabu cha, tutakuja kuona huko chini, anasema msienende kama watu wa mataifa. Lakini kitu kingine cha muhimu, ufalme una uongozi na viongozi uteuliwa na mfalme. Yaani kila ufalme una uongozi jamani. Ufalme wa Mungu, hata ufalme wa Mungu pia una uongozi wake. Mungu ni mfalme, lakini pia ana mwanae, sema ni mwanae pia ni katika ufalme wake ni anatawala pamoja naye. Anasema anatawala nini? Anatawala pamoja naye. Kwa hiyo pia hata Yesu mwenyewe katika kanisa lake ameweka nini? Ameweka uongozi. Kwa hiyo tunaposema tunamtii mfalme ni kuwatii pamoja na wale nini? Wale ambao Mungu au mfalme amewateua kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kusimamia kile ambacho amekipanga yeye mwenyewe. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Tunaposema kwamba tunamtii mfalme, maana kwamba hata wale ambao amewateua kutusimamia, maana lazima pia tuwatii. Hatuwezi kusema tunamtii Mungu alafu tusiwatii wale ambao Mungu amewateua kama watendakazi wake.
Ishara kubwa ya kwamba tunatii mamlaka kuu, maana tunawatii pia hata wale ambao wamewekwa na yeye kutusimamia. Kwa hiyo tunaposema tunamtii Mungu kama mfalme wetu, ni lazima tuelewe kwamba lazima tutii pia hata wale ambao Mungu ambao amewaweka kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutuongoza, kwa ajili ya kutuongoza. Lakini pia kingine tukiangalia katika kanisa, Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa, si ndio? Yesu Kristo ndio kichwa cha kanisa. Alafu huko ameachilia, sema aliachilia mitume, walimu, watendaji, wachungaji, wainjilisti, ili kusudi nini? Kusudi kazi ya huduma itendeke, hata nini? Hata mwili wa Kristo ujengwe. Kwa hiyo tunaposema sisi ni watoto wa mfalme, sisi ni watoto wa mfalme, alafu pengine hatutii wale wenye kutuongoza, maana yake ni kwamba nini? Hatufahamu kanuni za ufalme, au hatufahamu utamaduni wa kifalme ukoje. Sababu mfalme lazima pia anaweka watu ili nini? Wamsaidie katika namna ya kuongoza. Na kingine, kama tulivyosema kwamba mfalme anaweza kawa na watoto, anaweza kawa na watoto, na watoto nao pia wale wanakuwa wanarithi ule ufalme. Lakini familia ya kifalme pia kuna namna ambavyo inaenenda. Somo hili kidogo inawezekana ni gumu, lakini natamani tu ikae kichwani kwamba mfalme, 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 mfalme. Mungu ni mfalme, yeye ni mfalme wa wafalme, mfalme wa wafalme, wafalme ni wa kina nani? Yaani tumuone Mungu kama mfalme. Yaani tunapoenda mbele za Baba, Mungu anaweza kuwa ni baba yetu, kwa maana ya kwamba tunapomwamini anakuwa ni baba yetu. Lakini tuelewe kwamba Mungu ni baba yetu, lakini si baba yetu tu, bali pia ni mfalme. Kama vile ambavyo mtoto wa rais anaweza kawa ni mtoto kwake akamuita mama au akamuita baba, lakini haiondoi nafasi ya kwamba yeye ni nani? Ni rais wake. Kwa hiyo Mungu ni baba yetu sawa, lakini lazima tuelewe kwamba baba yetu ni mfalme, na ufalme au mfalme kuna namna anavyoenenda. Mfalme apingwi. Wewe ukasema unampinga baba yako kwa sababu eti ni baba yako, umeshamzoea. Au ukawa wewe kwa sababu mzee wako ni mkubwa fulani wa taasisi, unaanza kumpinga. Kwa nini? Kwa sababu ni baba yako. Unaweza lazima uangalie pia nafasi yake, kwa sababu nafasi yake inaweza kutamka neno ukajikuta umeadabishwa. Kwa hiyo tunapomwangalia Mungu tumuone kama Mungu sawa ni baba yetu, lakini Mungu ni mfalme. Na kama watoto wa Mungu, au watoto wa Mungu, wana wa mfalme, tunaita royal family, familia ya kifalme. Sisi kama sehemu ya familia ya kifalme, tuelewe kwamba mfalme anaweza akawa na watoto katika namna mbili, au anaweza akawa na watoto ambao akawapa kuwa ni sehemu ya ufalme kwa namna mbili. Cha kwanza, anaweza akawa ni mtoto akamzaa, kwa maana mtoto wake Amemzaa kwa asili, lakini anaweza akapata mtoto kwa haki. Tunaona hata katika zama zile mfalme asipokuwa na mtoto anateua mtu ambaye anampa haki ya kuwa mwanaye ili ampe nini? Ampe mfalme. Sasa Yesu Kristo ni mtoto wa asili wa Mungu. Yesu Kristo ni mtoto wa asili wa Mungu, alitoka kwa Baba. Lakini sisi ambao tunamwamini Yesu Kristo, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba tumefanyika watoto wa Mungu kwa haki, kwamba tunapokea haki zote zile ambazo anapata mtoto wa Mungu. Kwa hiyo sisi ni watoto wa Mungu kwa njia ya nini? Kwa njia ya haki, kwa njia ya haki. Kwa hiyo tunaposema sisi ni wana wa Mungu, tuelewe kwamba sisi ni wana wa Mungu kwa maana ya kwamba nini? Kwa maana ya kwamba tumepokea haki sawa na mwana wa Mungu. Kwa hiyo Yesu, ndio maana nasema Yesu tunamuita wakati mwingine ni kaka yetu. Ni kaka yetu. Ni Bwana wetu sawa, ni Mwokozi wetu sawa, lakini ni kaka yetu kwa maana ya kwamba nini? Kupitia yeye tumefanyika watoto wa Mungu. Na yeye ni mtoto wa Mungu wa asili. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na watoto wa Mungu jamani, tunapoenda kumalizia, watoto wa Mungu au watoto wa mfalme, watoto wa mfalme wanafundishwa taratibu na desturi za kifalme. Mtoto yoyote katika familia ya kifalme, ukienda katika familia ya kifalme, kuna namna wanafundishwa, namna ya kuvaa, namna ya kuzungumza, namna ya kuenenda. Yaani mtoto wa mfalme utamuelewa kwa jinsi ambavyo anavyoenenda, namna ya kula. Yaani mtoto wa kifalme anafundishwa. Sasa sisi tumekuwa au tumezaliwa upya tukawa watoto wa mfalme au katika familia ya mfalme. Maana ni kwamba nini? Ili sasa tufanane au tufanane kuwa watoto wa mfalme, inatupasa kufanya nini? Inatupasa kuweza kufundishwa taratibu na namna mfalme anavyoenenda. Na hii itatusaidia kwamba nini? Itatusaidia kwamba hata tukitoka nje ya watu watuone kwamba hawa ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Mfalme watoto wake wanafundishwa namna ya kufanana naye, namna ya kufanana naye, ili wafanane sawa sawa na mfalme, ili mfalme akitoka sehemu na watoto wake wakitoka waseme kwamba hawa ni watoto wake au hii ni familia ya kifalme. Sisi tunasikia jamani, watoto wa malikia, sio watoto wa mfalme wa ufalme wa Uingereza. Tunasikiaga, nafikiri tunasikiaga kwamba kuna akifanya chochote, yaani hadi ufalme wa baba yake au ufalme wa kipindi kile mama yake sasa hivi yuko mzee, kuna namna ambavyo ufalme ule unakuwa concerned. Yaani unaangalia. Kwa nini? Kwa sababu ni mtoto. Mtoto hawezi kujiendea na kujiendea. Ukishakuwa mtoto wa mfalme, kuna namna unatakiwa uenende. Ukikengeuka tu, yaani ule ufalme kidogo kama unatikisika, unayumba, lazima utoe majibu kwamba kwa nini inakuwa hivi. Kwa hiyo watoto wa mfalme wanafundishwa. Kwenye kitabu cha Yohana 5:18-20 anasema hivi: basi kwa sababu hiyo Wayahudi walitaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja tu Sabato, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya kuwa sawa na Mungu. Yaani kitendo cha kusema kwamba Mungu ni baba yako, maana kwamba kwa Wayahudi walielewa kwamba huyu anataka kujifanya sawa na Mungu. Kwa sababu ukiwa mtoto wa Mungu, maana ni kwamba nini? Kuna namna ya ile asili lazima uwe nayo. Kwa hiyo wakataka asa basi Yesu akajibu akawaambia, amini amini nawaambia, mwana hawezi kutenda neno mwenyewe ila ambalo amuona Baba analitenda, kwa maana yote yatendayo yeye ndiyo yawatendayo mwana vile vile, kwa kuwa Baba anampenda, naye humwonyesha yote ayatendayo mwenyewe, na hata kazi kubwa zaidi kuliko hizo atamuonyesha, ili ninyi mpate kustaajabu. Ndivyo ambavyo ilivyo. Mfalme, moja ya sifa ya mfalme ni anataka wale ambao wanaongoza wafanane na yeye. Kwa hiyo Yesu aliposema kwamba, alipomwita Yesu Baba, maana yake ni kwamba alipomwita Mungu Baba, maana yake ni kwamba nini? Maana yake ni kwamba kwa sababu nini? Kwa sababu yeye amefundishwa. Kwa hiyo hata vile anavyofanya, kwa sababu alikuwa anamshtaki kwamba anavunja Sabato, lakini kile alichokuwa anakifanya alimuona baba yake anakifanya.
Kwenye Waefeso 4:17 na 10 na 32 anasema, basi nasema neno hili nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu na wa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye Kristo, kama kweli ilivyo katika Yesu. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wenu wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Anasema na mfanye wapya katika roho zenu, mfanye wapya katika roho ya nia zenu, mkauvae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi uvueni uongo, mkaseme kweli, kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira, ila msitende dhambi. Jua lisichwe na uchungu wenu bado haujatoka. Wala msimpe Ibilisi nafasi. Mwibaji asiibe tena, bali afadhali afanye kazi, akitenda kazi iliyo nzuri kwa mikono yake mwenyewe, apate kuwa na kitu cha kumgawia mhitaji. Anasema neno lolote ovu lisitoke kinywani mwenu, bali lililo jema la kumfaa mwenye kuhitaji, ili liwape neema wanaosikia. Wala msimuhuzunishe yule Roho Mtakatifu wa Mungu, ambaye kwa yeye mlitiwa muhuri hata siku ya ukombozi. Anasema uchungu wote na ghadhabu na hasira na kelele na matukano yaondoke kwenu, pamoja na kila namna ya ubaya. Bali iweni wafadhili ninyi kwa nyinyi, wenye huruma, mkisameheana kama Mungu katika Kristo alivyowasamehe. Ukisoma haya maandiko hapa yanatuonesha namna gani ambavyo mwamini anatakiwa aenende, au mtu ambaye aliye ndani ya Kristo au aliye ndani katika ufalme wa Mungu anatakiwa aenende, kwa sababu ndivyo ambavyo wafalme wanafanya. Wafalme wanawafundisha wale ambao ni sehemu ya ufalme wao ili wafanane na wao. Kwa hiyo sisi ni watoto wa mfalme. Mungu ni mfalme, ni mfalme ambaye sisi ni sehemu ya ufalme wake. Japokuwa tu katika ulimwengu huu, lakini sisi sio wa ulimwengu huu. Sisi sio wa ulimwengu huu. Maana yake kwamba nini? Maana kwamba ufalme tunaouwakilisha ni ufalme mkuu wenye mamlaka. Ni ufalme mkuu wenye mamlaka, wenye mamlaka yote. Maana kwamba tunapoishi katika ulimwengu huu hakuna wa kutukandamiza. Hakuna wa kutukandamiza. Kwa sababu pale ambapo ufalme utaona tunatendewa isivyo haki, tunatendewa isivyo nini? Isivyo haki, lazima Mungu aingilie kati. Kwa kuelewa hivyo, hatutaogopa mabaya. Hatutaogopa mabaya. Sisi kazi yetu tunatakiwa tufanye nini? Tutende yaliyo mema. Tutende yaliyo mema sawa sawa na mamlaka tulizowekwa chini yake, sawa sawa na vile ambavyo Mungu anatuelekeza. Yaani niseme hivi kwamba tunapoipata haki ya Mungu, tunapoipata haki ya Mungu au tunapoupokea ufalme wa Mungu na ile haki yake au zile haki za ufalme wa Mungu, tunapoenenda katika namna ya ufalme wa Mungu katika ulimwengu wa roho, yaani kwa sababu ufalme wa Mungu ni ufalme ambao ni wa nuru na ni ufalme ambao una mamlaka yote, maana kwamba hakuna namna utaenenda sawasawa na Mungu alivyo alafu ukawa chukizo katika mamlaka ya wanadamu. Kwani jamani, kuna mamlaka gani ya ulimwengu huu inaweza ikasema watu wadanganye? Hakuna. Kwa mamlaka zote hata katika ulimwengu huu zinajaribu kukopi. Zinajaribu kukopi nini? Zinajaribu kukopi namna ambavyo ufalme wa Mungu unaenenda, kwa sababu ndio ufalme wa asili. Ndio ufalme wa asili. Kwamba katika falme zote kweli ni kitu ambacho ni
Ni kitu ambacho ni nini? Ni kitu ambacho ni kinatakiwa. Ukileta uongo, ukileta uuaji, ukileta uibaji, hakuna mfalme wote ambao unaweza ukakubaliana na hayo mambo. Kwa hiyo nataka tuelewe hivi kwamba kama Mungu ametufanya kuwa sehemu ya ufalme wake, lazima tukaze katika nini? Katika namna ya yeye, katika namna ya tukishaweza kutembea sawa sawa na ufalme wa Mungu, yaani hizi falme za wanadamu ni rahisi sana, ni rahisi sana, ni rahisi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu atusaidie sana, tuendelee kujua habari ya ufalme wake zaidi na zaidi na zaidi, tuendelee kujua njia zake, tuendelee kujua tupasayo kufanya, tuendelee kumtii Mungu kupitia Roho wake, kwa sababu Roho Mtakatifu aliye ndani yetu ndiye ufalme wa Mungu ulio ndani yetu. Na sisi kama hekalu la Mungu, maana ni kwamba sisi tunawakilisha kile ambacho Mungu amekileta. Maana kwamba sisi ni sehemu ya ufalme wake. Sisi ni ufalme wa Mungu uliopo katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Basi hebu niende kumshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake, lakini ninaomba sana tuelewe kwamba sisi ni wana wa mfalme. Mamlaka ya Mungu ni mamlaka iliyo kuu, na lazima tufate kile ambacho Mungu anatufundisha siku hadi siku. Ili nini? Ili tufanane naye. Tunapofanana naye, tunatawala pamoja naye. Tunapotawala pamoja naye, maana yake nini? Namna tunavyoenenda, ulimwengu hauwezi kutushtaki. Kwa nini? Kwa sababu hata ulimwengu wenyewe unajaribu kutafuta kufanana na Mungu. Wala giza pia haiwezi kutushinda. Kwa hiyo tusipambane na ufalme za wanadamu, tusipambane na ufalme wa giza kwa namna ya kupambana nazo moja kwa moja, ila sisi tujitahidi kukaza kufanana na Mungu. Alafu tukifanana na Mungu, maana tutatoshea huko kwingine kote, hatutajitahidi. Hatutajitahidi. Baba yetu wa mbinguni, nakushukuru kwa sababu wewe ndiye ambaye mwenye kutukamilisha. Asante Bwana kwa sababu ulisema kwamba tutafute ufalme wako na haki yako, alafu hayo mengine yote mtazidishiwa. Lakini Mungu, tunajitahidi katika namna ya ulimwengu huu kuenenda sawasawa na ulimwengu huu, lakini tunapoenenda sawasawa na ufalme wako, tunapoenenda sawasawa na njia zako, tunapoenenda sawasawa na maelekezo yako, haya mengine yote yanakuwa si kitu, kwa sababu hata haya mengine
Maombi ya baadhi ambazo maombi sheria, tunakushukuru Bwana, tumejifunza siku ya leo Bwana, katika jina la Yesu Kristo Baba, sifa heshima na utukufu Bwana, wewe juu sasa Bwana habari ya ufalme wako, juu sasa Bwana kwa habari ya yako Bwana, tunakushukuru Bwana kwa habari ya sheria Bwana, katika jina la Yesu
yanajitahidi kufanana na wewe. Hata haya mengine yanajitahidi kukopi au kuangalia namna ambavyo ulivyo. Japokuwa Bwana wanakutafuta wewe, lakini si katika namna ya maarifa. Mungu, tunakushukuru kwa kuwa sisi ni sehemu ya ufalme wako. Umetuokoa, ukatupa Roho wako, ukatufanya kuwa hekalu la Roho yako, na sisi tunamiliki pamoja nawe katika ulimwengu huu. Asante kwa sababu sisi sio ulimwengu huu, sisi ni watoto wako, sisi ni watoto wako. Endelea kutufundisha Bwana, ili popote tunapoenenda tuelewe kwamba sisi tuna chapa yako, ufalme wako tunauwakilisha katika ulimwengu huu, ili tusienende katika namna ambavyo ufalme wako utatukana, tusienende katika namna ambavyo